Katika haya mafunzo tuliyotoa siku ya jana na ya leo, tunatarajia kwamba hao waandishi wa habari ni jeshi kubwa, linaweza likatusaidia katika kuhakikisha kwamba wadau wa serikali, wananchi katika kila sehemu wanapata takwimu zilizo rasmi, na tunaamini tunapofanya mambo yetu kwa kutumia takwimu zilizo rasmi, kwa maana ya kupanga mipango ya maendeleo, kutunga sera kwa kutumia takwimu zilizo rasmi, basi tutafanikiwa, tutaondoa matatizo yaliyopo kwenye sekta za afya, kwenye sekta za elimu na sekta zingine mbalimbali. Kilichofanyika kwenye upande wa malaria nafikiri ni jitihada za makusudi za serikali kwa mwaka 2015-16 malaria ilivyopanda kwa kasi, serikali ilichukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba dawa za malaria zinakuwepo, vyandarua vilivyotiwa dawa vinapatikana. Hata ulivyokuwa ukiona kwamba watoto wakitoka shule wanarudi wakiwa na neti mkononi iliyotiwa dawa. Kwa hiyo hizo jitihada mahususi zilizofanyika zimefanya malaria kutoka asilimia 14 mwaka 2015-16 hadi asilimia 8 katika mwaka 2022.
Umuhimu hasa wa semina hii ni kujaribu kuwashirikisha waandishi kuweza kupata mwanga kuhusiana na suala hili la
Tumegundua kwamba katika utafiti asilimia watu waliojamiiana na watu ambao sio wenzi wao katika kipindi cha miezi 12 iliyopita
usambazaji na matumizi ya taarifa za sensa. Ni suala muhimu sana kwa waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ni wadau wakubwa wa shughuli hii ya kusambaza hizi taarifa za sensa, na hivyo tumekaa hapa siku mbili kujaribu kubadilishana mawazo.
na wakatumia kondomu walipojamiana kwa mara ya mwisho, kwa wanaume ilikuwa 47% na kwa wanawake 28%. Lakini
Matokeo ya sensa yana vitu vingi sana ambavyo sisi kama waandishi wa habari tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa wananchi kupitia fani yetu ya uandishi wa habari. Kwa sisi waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam, DCPC, ni kwamba naamini kwamba tumepata nafasi ya kuweza kutambua umuhimu wa uandishi wa takwimu kwa jamii na pia kwa viongozi kuwakumbusha. Kwa mfano, kama utakapoandika vizuri takwimu kuonyesha kwamba eneo hili lina wakazi kadhaa na kuna shule kadhaa, wanaangalia ile akidhi kwamba iko sawasawa, hii inaendana kweli idadi ya watu ilivyo au watoto waliopo eneo hili, kuna shule za msingi ngapi au kuna shule za sekondari ngapi, umbali wanaotembea kutoka eneo hilo kwenda kufuata elimu ni umbali wa kiasi gani. Kwa hiyo takwimu zinasaidia kufanya maendeleo yaweze kuwa halisia, sio ya kubuni.
Lakini nimejifunza hapa katika tulipojifunza, tumejifunza kwamba utaona kabisa hata kwamba katika eneo hili kuna changamoto hii na changamoto hii ni halali kwa sababu takwimu inaonyesha hivyo. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tumejifunza, na sisi hasa waandishi wa habari zaidi, kwamba tutahitaji utafiti zaidi kuipelekea jamii yale mambo ambayo yanatakiwa, na hata wenyewe wapate uelewa, wapate kujisimamia wenyewe na kujipazia sauti kupitia sisi katika kuchakata, kuchambua na kuelezea kwa ufasaha matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.